Anakuja leo, atafika saa ngapi? Nyanya! Ah, barua.
Mpendwa Kadogoo, sihisi vizuri leo. Pole, sitaweza kufika nyumbani kwako kukuona. Wako mpendwa, Nyanya.
Maskini, nyanya yangu ni mgonjwa. Natumai si mgonjwa sana. Pengine nitaenda mwenyewe kumjulia hali.
Vyema vyema, nitafanya nini leo kujiburudisha? Unaenda wapi Kadogoo?
Naenda kumtembelea nyanya yangu.
Kutakuwa na magari mengi barabarani, si salama kwako kwenda. Unafikiri unaweza kwenda mwenyewe bila kupelekwa?
Lakini nazifahamu vyema sheria zote za barabarani. Kwa hivyo ninaweza kwenda mwenyewe.
Ni kama unajiamini sana. Basi, ukikiuka sheria yoyote ya barabarani hata mara moja, matunda yote hayo yatakuwa yangu. Unaonaje?
Sawa, sitavunja sheria yoyote.
Tutumie barabara gani? Barabara pana au nyembamba?
Bila shaka, tutatumia barabara nyembamba. Hii barabara nyembamba hutumiwa na wapita njia. Barabara pana ni kwa ajili ya magari na pikipiki.
Uko sahihi. Nilijua kwamba hutakosea. Nimejua nitakavyofanya ili avunje sheria za barabarani. Akiona maua haya mazuri, atasahau kabisa jinsi barabara zilivyo hatari. Hebu Kadogoo, angalia maua haya. Nyanya yako atafurahi sana ukimpelekea maua haya.
Mashallah, ni mazuri kweli kweli.
Sasa utasahau kila kitu.
Subiri, Juma, ni karibu sana na barabara. Tembea katika sehemu ya wapita njia. Tukitembea karibu sana na barabara, ni rahisi kugongwa na gari au pikipiki. Hivyo lazima tutembee sehemu ya wapita njia.
Aha, naona unaelewa haya vizuri.
Samahani Juma, itabidi tuvuke barabara ili tufike kwa nyanya.
Unajua kuvuka barabara kweli?
Lazima uhakikishe iwapo kuna taa za barabarani na kivuko cha wapita njia kabla ya kuvuka barabara. Taa za barabarani na vivuko vya wapita njia hutusaidia kuvuka barabara. Huwezi kuvuka barabara hapa kwa sababu hakuna kivuko cha wapita njia. Unaona taa za barabarani na kivuko cha wapita njia pale? Hebu twende tuvuke barabara pale. Usivuke barabara kama rangi ya taa za barabarani bado ni nyekundu. Unaweza kuvuka kama taa za kijani kibichi zimewaka.
Taa za barabarani zimebadilika na kuwa kijani kibichi. Sawa, swali ndio hili. Ni sawa mtu akivuka barabara mara tu taa za kijani kibichi zinapowaka?
La, si vizuri. Hata kama taa za kijani kibichi zimewaka, magari yote hayawezi kusimama kwa pamoja. Ukivuka barabara mara tu taa za kijani kibichi zinapowaka, unaweza kugongwa na gari.
Nimejichanganya, hujakosea. Unajua kuvuka barabara salama vizuri sana. Bila shaka, maswali haya yalikuwa magumu. Unajuaje haya yote?
Si ngumu hata kidogo. Unatakiwa kukumbuka hatua tatu tu. Simama, angalia na vuka. Kwanza kabisa, simama. Hufai kuvuka barabara kama bado taa nyekundu zinawaka. Unafaa kusubiri hadi taa za kijani kibichi ziwake. Pili, angalia. Hata kama taa za kijani kibichi zimewaka, subiri kidogo kabla ya kuvuka barabara. Angalia kushoto na kulia kwako na uhakikishe magari yote yamesimama. Hatimaye, vuka. Ukihakikisha kwamba magari yote yamesimama, vuka barabara huku ukiwaangalia madereva machoni. Ukikumbuka hatua hizi tatu, utavuka barabara salama. Simama, angalia na vuka. Ni rahisi sana, au sio? Barabara hii haina kivuko cha wapita njia wala taa za barabarani.
Nitafanyaje ili Kadogoo akosee hapa? Hakuna taa za barabarani hapa. Nitamwambia tuvuke tu barabara.
Haya, tuvuke barabara sasa. Kadogoo, uko sawa?
Natokwa damu kidogo. Je, wewe uko sawa? Yaani Juma, kitendo ulichofanya kilikuwa hatari sana. Hata kama una haraka gani, unaweza kupata ajali mbaya sana ikiwa utaharakisha kuvuka barabara bila kuangalia. Unatakiwa uwe makini kila wakati unapovuka barabara ambayo haina kivuko cha wapita njia wala taa za barabarani. Unakumbuka zile hatua tatu? Simama, angalia na vuka, sio? Kwanza kabisa, unafaa kusimama kabla ya kuvuka barabara. Kisha, unafaa kuangalia kushoto na kulia kwako kuona kama kuna gari lolote linalokuja. Na usikize mlio kwa makini sana. Unasikia mlio wa gari au pikipiki, sio? Hatimaye, unafaa kumwangalia dereva machoni unapovuka barabara. Ha! Tumevuka barabara salama. Kulikuwa na magari na pikipiki nyingi kwenye barabara tuliyovuka, sivyo? Katika hali kama hiyo, unafaa kuwa makini sana.
Sawa, asante kwa kunifundisha hili. Hebu subiri kidogo. Unavuja damu nyingi kwenye magoti yako. Salala, nifanye nini? Hebu tuharakishe ili tufike kwa nyanya yako mapema ndio tukuwekee dawa. Ah, naona pikipiki pale. Tupande pikipiki. Ninajua kuendesha pikipiki. Acha niazime pikipiki twende. Haya, panda.
Subiri kidogo. Huwezi kuendesha pikipiki bila kujikinga. Lazima uvae hii kila unapoendesha pikipiki.
Hii ni nini?
Hii ni helmeti. Kuvaa helmeti kutasaidia kulinda kichwa chako dhidi ya majeraha utakapoendesha pikipiki. Usipovaa helmeti utakuwa unavunja sheria za barabarani.
Sawa, basi tuvae helmeti tuendelee na safari.
Inakupendeza sana.
Haya, twende.
Asante sana Juma. Asante pia nimeweza kufika kwa nyanya mapema.
Kadogoo, unajua sheria za barabarani sana. Nimependezwa sana. Isingekuwa ushauri wako, ningeumia sana. Sasa naomba kuondoka. Hakikisha unaweka dawa kwenye jeraha la magoti yako na uwe makini usiumie tena.
Hebu subiri kidogo Juma. Chukua hii. Asante sana. Umenisaidia kuzingatia sheria za barabarani tulipokuwa njiani kuja kumtembelea nyanya.
Una maana hii ni zawadi yangu? Asante sana Kadogoo.
Juma, niahidi kwamba kuanzia sasa tutafuata sheria za barabarani tulizojifunza leo.
Naahidi.
Sasa tuangalie kwa kifupi yale tuliyojifunza leo. Kwanza kabisa, tukitembea karibu sana na barabara ni rahisi kugongwa na gari au pikipiki. Kwa hiyo, tunatakiwa kutembea kwenye sehemu ya wapita njia. Pili, taa za barabarani na vivuko vya wapita njia hutusaidia kuvuka barabara salama. Tunatakiwa kuangalia iwapo kuna taa za barabarani na vivuko vya wapita njia kabla ya kuvuka barabara. Tatu, tunapovuka barabara tukumbuke hatua tatu muhimu: simama, angalia na vuka.
Simama. Huwezi kuvuka barabara kama taa za barabarani ni nyekundu. Lazima usubiri hadi taa za kijani kibichi ziwake. Angalia, usivuke barabara moja kwa moja kwa sababu taa za kijani kibichi zimewaka. Angalia kushoto na kulia na uhakikishe magari yote yamesimama. Vuka. Baada ya kuhakikisha kwamba magari yote yamesimama, vuka barabara taratibu huku ukiangalia madereva machoni. 4. Ikiwa hakuna taa za barabarani wala vivuko vya wapita njia, unahimizwa uzingatie hatua hizi sana. Simama, angalia na vuka. Mwisho kabisa, unafaa kuvaa helmeti unapoabiri au kuendesha pikipiki. Tukizingatia sheria hizi tano za barabarani, tunaweza kutumia barabara bila hatari yoyote.